Na hii inaitwa ni Kachumbari ya Nipashe, na leo tupo maeneo ya Moroko. Mimi naitwa Kalonga Kasati, na kubwa zaidi katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, hapa tunaangalia kichwa cha habari inasema watumishi wa Moi matatani kuchepusha dawa za bilioni 1.2. Hii hatari. Habari yako mzee?
Salama, habari.
Asama. Unaitwa nani mkazi wako?
Naitwa Sebastian Rwasa. Kwanza nachofikiri kwamba watumishi wa serikali wanapaswa kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, kwamba kila wanapowajibika waangalie kwamba wanamtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa vile vitendo wanavyovifanya wanapaswa waangalie kwamba je, vinampatia Mungu nafasi yake. Kama anakwenda kinyume, basi nafikiri kwamba utakuwa nakwenda kama jinsi ilivyotokea hivi.
Gari la maiti la kamatwa, dawa kulevya katika jeneza. Hii imetokea kule wilayani Handeni mkoani Tanga. Jamaa anajua kama vile amebeba maiti, askari anataka kumsimamisha, akawa anakimbia. Askari mwisho wa siku ameweza kumkimbiza na kumkamata, amuuliza kwa nini bado kuna kimbia? Sasa watu wanatumia mbinu tofauti tofauti.
Kwa jina naitwa Elia Petro. Hii picha si nzuri. Ni serikali inabidi ijipange, itengeneze mikakati mizuri zaidi ya kuweza kuwakamata wanaoingiza madawa kulevya nchini. Kwa sababu kama leo hii gari imeonekana imebeba maiti, kumbe ndani kuna mirungi. Ila tunawapongeza zaidi maaskari waliofanya mbinu za kuwakamata. Kwa hiyo maanake inaonekana kuna mbinu nyingi zinazotumika kusafirisha madawa kulevya. Kwa hiyo serikali inabidi iweke mikakati mizuri zaidi ya kuweza kudhibiti hili tatizo.
Unafikiri kwa serikali labda njia gani iweze kutumia?
Binadamu wana mbinu mbalimbali. Leo hii mtu anachukua maiti wanaichana, wanaingiza dawa za kulevya, wanatia kwenye jeneza, wanasafirisha. Mimi kwa ushauri wangu mimi ni kwamba askari barabarani, haya magari yanayosafirisha maiti wawe na makini nayo sana, kwa sababu sio mara ya kwanza kukamata magari ya maiti. Kukamata maiti yanasafirisha dawa za kulevya, au ambulance inasafirisha mgonjwa, kumbe ndani kuna madawa ya kulevya. Kwa hiyo hii serikali jaribu sana kuangalia kwa kina ili iweze kukomesha hili tatizo.
Serikali inatakiwa itengeneze mikakati mizuri na aidha itengeneze mfumo au maaskari wa barabarani, basi wanavyoona gari la maiti wao wanalikagua, kwa sababu inaonekana ndio njia wanazotumia kusafirisha madawa ya kulevya. Kikubwa ni kuiomba serikali tu itengeneze mikakati mizuri zaidi ya kuweza kudhibiti hili swala, kwa sababu si wanatumia magari ya maiti yawe yanakaguliwa na maaskari wa barabarani.